Hello, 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 mashabiki wangu wote nawakaribisha sana kwenye hii show. Jina ni Mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu, ndio home. Sasa nawakaribisha sana kwenye hii show. Mashabiki nawaambia mkitaka kujiregister kukuwa shabiki wa Mtoto Lumuchele, utaingia pale YouTube channel, utatafuta jina Mtoto Lumuchele, itakuleta hapo jina Mtoto Lumuchele, utaweza kuangalia zile video. Alafu ukiangalia, kama ukifungua hiyo video, utaangalia pale chini imeandika jina subscribers na imeandika na jina ya red. Ni kumaanisha bado huja subscribers, yani hujaregister kukuwa nini shabiki wa Mtoto Lumuchele. Sasa chenye inataka ufanye, utabonyeza hapo hivyo kwa jina ya red ya subscribers, alafu kuna kengele itatokea. Ikishatokea hiyo kengele, utabonyeza hiyo kengele. Mara hiyo hiyo utakuwa umeshakuwa shabiki wa Mtoto Lumuchele. Kila kitu yenye nitakuwa ninafanya hapa Nairobi, wewe utakuwa unajionea ukiwa Kakamega, ukiwa Kayole, ukiwa wapi, yaani kila mahali penye utakuwa nini hapa nchi ya Kenya, utaweza kunitazama live. Mimi nafanyanga nini? Nafanya comedy, acting, alafu pia songs mimi huwanga naimba, natoa zile vitu ziko official, si ati ni kitu kama remix. Unajua unaweza pata mtu mwingine anatoa remix tu ya mtu, lakini mimi huwa sipendi hiyo. Ndio kwa maana nimeingia kwa TV kuwakaribisha nyinyi, karibuni nyinyi wote. Ni muziki tunapiga. Kama vijana tuokoke, tuokoke, vijana tuokoke, tuokoke, ni vizuri sana. Tuokoke, tumjue Mungu, tuokoke, dunia inapasuka. Tuokoke, ni vizuri sana. Tuokoke, we msichana, tuokoke, ni vizuri sana. Tuokoke, pesa za mjengo, msichana, uwachane nazo. Pesa za umalaya, uwachane nazo. Karibu sana. Alafu hapo mahali pengine nilikuwa nataka kumwambia nini, nitakuwa huko Kakamega mwezi wa Disemba tarehe 2 hapo hivyo nitakuwa Kakamega. Watu wangu wa Kakamega tutakuwa na nyinyi huko hivyo. Sasa msikue ati leo mna nini, mnasumbua sana pale YouTube channel. Mtoto Lumuchele utakuja kuingia nini, utakuja Kakamega siku gani, utakuja Kakamega siku gani? Nimewaambia siku, sasa msinisumbue pale YouTube channel na nini. Pia mademu wangu wote, kuna kitu nawaahidi. Kila mtu nitampea zawadi yangu moja moja, hata kama ni katoto kamoja kamoja, kila mtu. Kwa wale, hii zawadi ya mademu, hii zawadi si ya wanaume. Kama ni wewe ni mwanaume, songa mbali. Wewe siwezi nikakupea zawadi yangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe ndio ujitafutie wewe mwenyewe, lakini mademu, hii zawadi ni yenu. Nitakuwa nawapea kamoja kamoja kila mtu nikifikanga kule Kakamega. Na kwa wale watu wenye huwanga mna nini, tunaweza sema mnakunywa, si kulewa, kukunywa. Kwa wale watu wenye mnakunywanga, kila mtu nitakuwa nampaia maji ya 50-50. Sitaki ile maji ya sukari ya 50-50 kila mtu. Alafu kwa wale watu, tunaweza sema kwa wale watu wa boda, wale wa boda, mimi kila mtu atakuwa anapata reflector. Sio reflector kama iko hapa. Reflector. Hebu wacha niwatafutie, niwaletee reflector. Hii reflector kwa wale watu wa nini, wale watu wa bodaboda, Mtakuwa mnapata hiyo hii reflector free. Alafu pia loan za nini tutakuwa tunapeana, loan za pikipiki tutakuwa tunapeana. Kama uko na 10,000 yako, utakuwa unaleta hiyo 10,000, tunakupea pikipiki bure. Tutakuwa tumekuja na gari yetu huko Kakamega. Alafu kwa wale watu wanajua nini kudance, pia nyinyi hatutamwacha nyuma juu kwa vile nyinyi ni watoto wetu. Pia nyinyi hatutawaacha nyuma na reflector. Reflector yenyewe ndio hiyo, kama venye unavyo kama unavyoona nyinyi, wewe kama mtazamaji hapa hivi, kuna hii reflector inajiita ati Surf Potapota. Hii tutampea bure kwa wale watu mnafanyanga potapota. Hii ni yenu. Si kama nimeshika po. Nishike. Mbona ione? Nyinyi hii ni yenu watu wa potapota, hii ni yenu. Tuko na ingine hapa hivi, italingana na rangi yenye unataka. Pia ingine iko hapa hivi. Hii tunapeana tu bure hii. Pia hii tunapeana tu bure. Wakati unanunua pikipiki yako tunakupea bure. Alafu pia watu wa potapota nyinyi, tunataka tuone mkifanya hiyo kazi na mnajali familia zenu. Si ati ni kile kitu yenye ningependa kukuambia kama wewe mtu wa potapota. Hapo mahali ningependa kukuambia kidogo juu watu wengi wa potapota sisi huwanga tunamsaidia sana na vitu za kufanyia kazi, lakini nyinyi sasa shida yenu nyinyi, mtu akichukua hiyo pikipiki ya loni arudishi loni haraka. Inabidi anafika mahali anaacha kulipa, inabidi sasa, inabidi tuanze kumfuatilia fuatilia, na sisi kama watu wa kampuni hatupendangi hiyo. Sisi tunapenda tukipea mtu pikipiki, we mwenyewe unajua chenye kimekuleta kwa hii kazi ya potapota. Si ati unaanza nini kubeba wasichana, unapata mtu hata kulisha nyumbani familia yake ni ngumu. Kazi anafanya tu bure, anabeba tu watu bure, akipeana lift bure. Mi kazi ya potapota nimefanya kwa muda mrefu sana. Ndio kwa maana hata hii reflector nimeweka kando, sitakangi kuona hii kitu nikiwa nimevaa. Nimevaa tu kwa vile ya kuintroduce ma customer pale kwa kampuni. Hii reflector sisi tutampea bure. Sasa nyinyi kama watu wa potapota hapo mahali, mi ningependa kuwaomba, tukipeana pikipiki yetu tunataka tuone kila potapota akifanya kazi, kila mwana Kenya, na hatutaki mambo ya nini ya kubeba beba tu watu bure, unafika mahali unaacha kulipa. Alafu sisi pikipiki yenyewe unapeana kwa nini? Kuna mtu nimeona ametuma SMS anauliza nini, ati hiyo pikipiki utakuwa unalipa ngapi kwa siku? Kwa nyinyi nini, kwa nyinyi kama watoto wetu wa Kakamega, siwezi nikamfinya sana juu kwa vile pia mimi ni mtu wa Kakamega. Hiyo pikipiki utakuwa unachukua hiyo pikipiki na kwa siku utakuwa unapeana ya nini 150 150 kwa siku, na kama unachukua hivyo kwa siku utakuwa unalipa 150 150, kwa miaka kama 5 hivi utakuwa umemaliza kulipa hiyo pikipiki. Alafu na unajiregister before upewe hiyo pikipiki. Kuna mambo maswali tutakuuliza kidogo ndio tukupee hiyo pikipiki, na si maswali magumu, si maswali ngumu sana. Ni swali tu kama uko na watoto wangapi, bibi uko nao wangapi, alafu na utaweza kuwalinda aje. Sasa hiyo ndio swali tu tunauliza, utaweza kushughulikia familia yako ama utaishughulikia?
Hapo mahali ndio tunatakanga tujue sana juu unaweza hii kazi ya pikipiki yenyewe inakuanga mbaya kidogo juu mtu akienda kama kwa kazi ya pikipiki unapatanga wengi wao wamekuwa malaya. Mtu akipata pikipiki ni kubeba tu, mtu amebeba customer lakini anajitetea tu. Sasa ni nini hapo mahali ndio tunatakanga tujue sana, huyu mtu anapenda familia yake ama hapendi familia yake, ndio tumpee pikipiki. Kwa mengi sana, kwa mengi zaidi kuweza kujua nini hiyo mambo, hiyo ujumbe na kuulizia hiyo project venye nini, yaani kwa mengi zaidi ukitaka kutuma kama text na kutuma message utatuma kwa 07 91 52 77 0. Hapo nitaweza kurudia tena 07 91 52 77 770. Ukiweza kufanya hivyo utatext text yako hapo hivyo, no call. Ukicall tutashika, tunakuanga busy sana. Wewe fanya tu hivyo, sisi tutaangalia hiyo mambo. Na hiyo shughuli itaanza mwezi wa Disemba. Ni tukielekea hii mwezi ya Disemba tu yote, tukielekea Januari tutakuja tutembee na nyinyi pale Kakamega yote, tutembee tuangalie vijana wote wa potapota, tujue wana nini kazi, tuone venye wanafanya kazi, tutakuwa tunaonekana kwa TV live. Sawa, watoto wetu, sina mengi ya kuwaambia nyinyi kama watu wetu. Kwa mengi zaidi ni hapo tu Januari, mwezi wa Disemba hapo hivyo tutakuja tuwatembelee.